Mimi ninaitwa Sami Meshaki Mafwele, Samueli Meshaki. Leo nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na skeli mojawapo katika mziki. Ziko skeli za aina nyingi, lakini nataka tuiangalie skeli mojawapo ambayo inaitwa blues scale. Na nikupe tu historia kidogo wapi ilipotoka hii blues scale. Blues scale kipindi cha nyuma wa kipindi kile cha mambo ya ukoloni, wakati nchi nyingi zinatawaliwa na mataifa mengine, walikuwa wanachukuliwa watumwa kutoka katika mabara haya, bara letu hili la Afrika, katika nchi mbalimbali. Na wakiwa kule Amerika ya Kusini, wakati wanafanya zile kazi wana struggle, basi walikuwa kuna nyimbo zao wanaziimba, wanaimba, wanaimba. Lakini kutokea pale baada ya muda kupita, wataalamu walikaa kutokea pale katika zile nyimbo wakatengeneza scale ambazo tunapata hii scale ambayo inaitwa blues scale. Blues scale na ni scale ambayo inatoka katika noti tano, na tutaweza kuziangalia hizi katika kidegree, tuzitazame katika kidegree hizi scale. Na blues kwa wale watu ambao wanafanya jazz ama unapenda sana jazz, basi ni vizuri pia ukafahamu hii blues scale kwa sababu mara nyingi sana
huitumia. Na scale hii, the blues scale, unaweza ukaitazama kidegree kwa kuweka ukapiga noti ya kwanza, zeni ya tatu ukaflati, alafu ya nne, ya tano, ya saba ukaflati, zeni ya nane. Kwa hiyo unaweza ukapiga blues scale kwa mtindo huo. Hebu twende sasa.
Tazama vizuri hapa katika ili gitaa langu ambalo nimeshika. Tukianza kupiga blues scale kwa mfano, unaweza ukapiga blues scale. So unaweza ukaendelea kwa kutumia chombo chako gitaa, ama ukatumia keyboard, ama ukatumia piano, ukaendelea taratibu kujifunza hii blues scale. Ni nzuri sana kama unafanya jazz ukaitumia kuifanya, na kama unatumia pia gitaa ukaitumia pia ni nzuri sana hii blues scale. Okay, ulikuwa nami Sam